Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa taufiki yake Allah Subhanahu, tunaendelea na aya zetu za Surat Mu'minun, na leo alhamdulillah tuko katika aya ya 45, japokuwa msomaji wetu katusomea mbele zaidi, lakini tunarudi kule tulikokuwa inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mpangilio huu wa maneno yake anasema, thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna, kisha baada ya kuangamizwa wale watu wa Thamud, watu wa Nabii Saleh, arsalna Musa, tulimpeleka Nabii Musa wa akhahu Harun, na ndugu yake nani? Harun. Tulimtuma biayatina, kwa miujiza yetu, wa sultani mubin, na kwa hoja zilizo wazi. Kutumwa kwake Nabii Musa na Harun wanapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu maalum. Hawa wanakwenda ila Firauna, kwa Firaun. Utakuta wale wengine walikuwa wanapelekwa ila qaumihim, kwa watu wao. Lakini hapa kuna kitu tunataka tuelezwe kwamba huyu Nabii Musa ni mtu ambaye hafanani na yule anayetumwa amfikishie ujumbe, kwa sababu Nabii Musa yeye ni Myahudi. Firauna anayetajwa hapa katika Qur'an yeye ni Mkopti, ni Misri, Makiptu hiyo ndivyo wanavyoitwa. Sasa aende kwa Firauna wa malaihi, na watu wake wanakusudiwa ni wale wakubwa zake, wale wakubwa wakubwa, wale mawaziri ni nani, watatajwa insha Allah huko katika safari yetu. Basi kweli Nabii Musa alipokwenda, fastakbaru, walifanya kibri, wakajivuna, wakanu qauman alin, wawe ni watu wenye majivuno sana, ni watu wa kujitukuza sana, ni watu wenye kibri. Na moja katika majivuno yao wanasema, faqalu, wakasema, anu'minu libasharaini mithlina, tuamini sisi libasharaini, watu wawili, mithlina, kama sisi, hawa Musa na huyu Harun si watu tu kama sisi tulivyo. Sasa tuwaamini vipi? Wa qaumuhuma, na watu wao hawa Mayahudi waliokuja tokea Nabii Yusuf alayhi salam, lana, kwetu sisi, abidun, ni watumwa. Sasa leo aje mtu atuambie kwamba yeye ni mtume, tuache kumwabudu Firauna tumfate na tumsikilize vipi? Fakadhabuhuma, wakawakanusha. Fakanu minal muhlakin, wakawa ni katika walioangamizwa. Na hawa Waliangamizwa kwa kugharikishwa. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi ni aya ambazo zinatutaka kwa vyovyote vile vitakavyokuwa, ili ziweze kufahamika, lazima tusome kiswa cha Nabii Musa alayhi salam. Hatuwezi kuzifahamu hivi zilivyo bila kuelewa historia inavyosema. Ndugu zangu, Nabii Musa alayhi salam ni mtume ambaye tarikhi yake ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ameanza kuieleza tokea kuzaliwa mpaka kufa kwake. Anaeleza nukta ta nukta. Sasa tukiieleza yote ilivyo ni vigumu. Madokezo haya aya zetu yanaashiria Nabii Musa sasa anatumwa aende kwa Firauna. Ina maana tayari ni mkubwa, ameshapewa na utume tayari, sasa aende kufanya kazi. Kazi ameelekezwa mtu maalum wa kumfuata. Kifupi ni kwamba Nabii Musa anaitwa Musa ibn Harun ibn Imrana. Hili ndio jina ambalo limefahamika sana kuliko nasaba inayoendelea. Na Nabii Musa ni katika mitume ambao ni ulul azmi min ar-rusul, ni mitume wakubwa. Amefanya kazi kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja kubwa. Nabii huyu aliishi katika kipindi ambacho historia tukayoeleza ni ya Misri. Misri ni nchi inayotawaliwa kifalme, na wafalme wa Misri jina maarufu wanaitwa Firauna. Wafalme wote wa Misri jina lao wanaitwa nani? Firauna. Mafirao, yuko Firauna aliyoishi na Nabii Yusuf ambaye aitwa Qabus kama sikosei. Huyu tulipokuwa tunasoma suratu Yusuf tuliona kwamba alifanyiwa da'wa akakubali Uislamu, lakini katika bahati alikufa, akatawala mfalme anaitwa Rayyan, kitu kama hicho. Yule akakataa ala kuli, lakini kila mfalme aliyokuja Misri akiitwa Firauna. Firauna wakati wa Nabii Musa anaitwa Alwalidu ibn Mus'ab, hili ni jina lake, lakini cheo chake anaitwa nani? Firauna. Bahati aliyoipata huyu, Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu, kwa sababu hata yule mke aliyekuwa ameolewa na yule mfalme wa kabla yake alikuja akamuoa.
Akapewa neema nyingi, na nyumba yake aliijenga karibu na mto Nile. Kwa hivyo aliishi kwa maisha mazuri, kwa kiburi kikubwa, na kiburi chake alifika mahala akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu yule mkuu kabisa ndio mimi. Ani yeye anajiona yeye ndio Mungu, yeye ndio Mungu. Kwa hivyo mtu wa aina hii ndio ambaye Mwenyezi Mungu anampeleka Nabii Musa, anayejiita yeye ni Mungu, lakini ana rabbukumul a'la, yule Mungu wenu mtukufu kabisa mnayetakiwa muabudu ni yeye. Basi Nabii Musa kwa bahati ya tarehe ya nyuma ni kwamba huyu ndiye aliyemlea huyu mfalme, na huyu Firauna huyu ndiye aliyemlea Nabii Musa. Nabii Musa aliondoka pale Misri kwa yaliyofanyika, akaenda mahala panapoitwa Madian, akaishi alivyoishi, akaoa kule. Baada yake akatamani arudi kwao, ani arudi Misri alikokulia. Mama yake yuko Misri, ndugu zake wako Misri. Kwa hivyo Nabii Musa wakati anarudi ndiko njiani akapewa utume. Alipopewa utume akapewa maagizo, na maagizo haya ya kuambiwa aende kwa Firauna alipata akiwa njiani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabii Musa anarudi, alikuwa yupo na mke wake, yuko na fimbo yake. Katika vitu vyote alivyokuwa navyo Nabii Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza kitu kimoja tu, akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, hicho kilicho katika mkono wako ni kitu gani ewe Musa? Qala, Nabii Musa akasema, hiya asaya, nilicho nacho mkononi ni fimbo, na fimbo yangu. Atawakkau alaiha, fimbo hii naegemea. Wa ahushu biha ala ghanami, na fimbo hii huwa napigia majani kwa ajili ya mbuzi wangu na kondoo zangu. Katika miaka yote 10 alioishi kwa Nabii Shuaib, aliitumia fimbo hii kupururia majani. Mbuzi na kondoo ni tofauti na ng'ombe. Kwanza ni wanyama ambao wanataka sana kuhurumiwa, lakini pili wana aina fulani wanayoipenda katika yale majani. Sijui huku yanaitwaje, lakini majani yale wakati mwingine inakuwa ni mbegu za migunga. Zile mbegu za migunga zile ndio mbuzi anapenda sana kula. Kwa hivyo Alikuwa anachofanya huyu Nabii Musa na fimbo yake ni kuwapururia yale majani yale mbuzi wake na kondoo wake. Sasa yeye alipoiona ni fimbo na akaeleza kazi zake, mwishoni akasema walia fiha maaribu ukhra, lakini na kazi zingine pia vile vile, haja zingine huwa natumia fimbo hii, ndio ambayo inanisaidia mimi. Ilikuwa fimbo ile tudhiu li Musa fi lailati almudhlima, inamwangazia Musa wakati wa usiku wa giza. Lakini si hilo tu, fimbo ile alikuwa akihitaji maji, akihitaji maji Nabii Musa katika visima, anaipeleka tu fimbo yake kule kule, inakuwa kama ina mkono hivi, inachota maji na kuja nayo. Kwa hivyo walia maaribu ukhra, kwamba ina haja zingine anaitumia fimbo hii. Sasa Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha kwamba ile si fimbo tu, kazi hizo ni ndogo mno, kuna kazi zingine inaweza ikafanya kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akamwambia qala alqiha ya Musa, hebu itupe. Alipoitupa, fa idha hiya hayyatun tas'a, mara kaona ni nyoka anakwenda. Imekuwa nini? Nyoka. Hapa anafanyiwa maandalizi. Maandalizi haya anaandaliwa ili akifika kule anakokutumwa aweze kuyatumia vizuri na asiwe na wasiwasi kabisa. Alipoitupa ile fimbo ikawa nyoka. Mwenyezi Mungu akamwambia ichukue. Qala khudhha, ichukue fimbo yako. Akaichukua ikarudi kwa fimbo. Kisha kuna jingine aliambiwa, akaambiwa utie mkono wako fi jaibik, katika lisani ya kanzu yako, mkono wake huu, kiganja chake hiki cha mkono akitie katika lisani ya kanzu. Lisani ya kanzu, alikuwa Nabii Musa ana joho kubwa, lakini lisani ni hii inayokaa hapa katikati. Akatia mkono wake, alipotia, alipoutoa umekuwa mkono una nuru kweli kweli, una metameta. Baada ya kufanyiwa maandalizi haya, akaambiwa sasa, Musa, nenda kwa Firauni. Lakini Nabii Musa alimuomba Mwenyezi Mungu na akamwombea, akaeleza kasoro zake, akasema mimi kidogo hawezi kunifahamu nikisema na matatizo kidogo. Matatizo haya alipata wakati ni mdogo, lakini alikuja kuyatumia kumuomba Mwenyezi Mungu. Na alipomuomba Mwenyezi Mungu alimuomba jambo moja tu, akamwambia naomba unifanyie ndugu yangu Haruna awe msaidizi wangu. Musa yuko njiani anatoka Madian anaelekea Misri. Alipoomba ombi hilo, Haruna yuko Misri. Haruna tayari akapewa utume. Na teknolojia haikuanza leo. Teknolojia ni ya zamani, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mitume wametumia hizi online mnaita. Kwa hivyo Nabii Harun akapewa utume, akakubalika na akawa ana mawasiliano tokea Musa anakuja mpaka anaingia Misri.
Kwa hivyo akajua kwamba na yeye Haruna atakwenda pamoja na Musa kwa nani? Kwa Firaun. Sasa kifupi ni hivi, Nabii Musa akaondoka mpaka pale alipopewa maelekezo yote haya, akaelekea Misri. Alipofika Misri akaenda nyumbani, akaenda kwa Harun. Alipofika kwa Harun akamwambia kama tulivyozungumza, kwa hivyo sisi tunaelekea kwa nani? Kwa Firaun. Kazi yao ya kwanza hawakuianza mchana, waliianza usiku. Walikwenda moja kwa moja mpaka kwa Firaun, wakagonga geti usiku. Baada ya kugonga geti, Firaun alisikia mgongo ule kupigwa geti linagonga, yani mtu anapiga hodi, si ndio? Ndio hivyo. Firaun alisikia, akaogopa kule aliko huko ndani, akawaambia walinzi, atoka akawaambia walinzi, fungueni mlango. Basi geti likafunguliwa, Musa na Harun wakaingia ndani. Walipofika ndani, sema falamma dakhala qala lahu Musa, walipoingia wote wawili, Musa alisema inni rasulu min rabbil alamin, mimi ni mtume min rabbil alamina, kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Sasa kilichotokea ni hiki, Firauna katika kumwangalia angalia kweli kabadilika, lakini faharafahu, akamtambua. Alipomtambua faqala lahu, akamwambia ani wewe ni mtume? Mwenyezi Mungu anaeleza tukio hili, asema Firauna akasema, manake alam nurabbika fina walidan, hivi hatukukulea wewe ukiwa mtoto? Walabithta fina min umrika sinin, umekaa kwetu katika umri wako miaka mingi tu. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, umefanya jambo lako ulilolifanya wewe, uliua wewe. Wa anta minal kafirin, na wewe ni katika makafiri. Angalia raddi ya Firaun. Ani Firauna anaambiwa yeye Musa ni mtume, yeye anajibu maneno haya, wewe si nimekulea mimi hapa, baada ya kukulea kwa muda mrefu ukatoroka wewe, uliua wewe, sasa leo unakuja unaniambia wewe ni mtume. Qala, Nabii Musa akasema fa'altuha, kweli niliyafanya hayo. Idhan, wakati huo, wa ana min adh-dallin, wakati mimi nilikuwa sina mwongozo, nilikuwa sijapata haya niliyopata. Sasa nilipofanya yale, fafarartu minkum, nikawakimbia. Nilikimbia kwa sababu khiftukum, niliwaogopa mtaniua. Fawahaba li rabbi hukman, Mwenyezi Mungu huko nilikokwenda amenipa Hukman yani nubuwa, amenipa utume. Wajaalani min almursalin, amenifanya mimi ni katika wajumbe. Kapewa utume na kapewa risala. Kuna mtu kupewa utume na kupewa nini? Risala, kwamba sasa afikishe yale aliyotumwa, aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu Fir'aun, Fir'aun akamwambia, in kunta ji'ta biayatin fa'ti biha, kama wewe ni mtume, ikiwa umekuja na muujiza, ulete muujiza wako. Takuaminije kwamba wewe ni mtume? Na mitume dalili kubwa walionayo ni miujiza. Kwa hivyo ikiwa umekuja na muujiza ulete. In kunta minas sadiqin, ikiwa ni katika wakweli. Basi faalqa aswahu, Nabii Musa akaitupa fimbo yake. Fa idha hiya thubanu mubin, mara ikawa ni joka kubwa kabisa. Muujiza wake ni nini? Ni fimbo yake kuwa nini? Nyoka. Fimbo ile ikawa nyoka kubwa, sio nyoka mdogo, nyoka, joka. Basi nyoka yule alikuwa na ndaro moja. Katika ndaro zake, yani ndaro ni yale manini, tambo. Alikuwa na tambo yule nyoka. Moja katika tambo zake ni kwamba kwanza alifungua mdomo wake. Alipofungua, kisha mkia wake ameuweka chini, akawa anakwenda kule aliko Firauna, huko amefungua mdomo. Hakuwa na cha kufanya bwana yule, nyoka anakuja, afanyeje? Muarikhuna akiwemo huyu Al-Kamil fi Tarikh anasema Firauna alijikuta nguo zake zote amezitia haja ndogo, kazitia haja. Lugha rahisi, alijikojolea. Na si mkubwa, si Mungu. Kitu cha kwanza kinachoonekana udhaifu kwamba ni binadamu, si Mungu. Alijikojolea mbele ya Musa alayhi salam. Basi Firauna anaogopa. Basi nimeshaona muujiza wako, ubadili, hata inatosha, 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 inatosha. Kukimbia hawezi, kufanyaje hawezi. Firauna aogopa. Basi Nabii Musa akachukua fimbo yake, ikawa fimbo. Kenda akaishika ikawa fimbo. Ameshaonyesha muujiza, hajaonyesha? Basi sasa vituko vile na vitisho vile vilisababisha Mwenyezi Mungu ampunguzie, kwa sababu Nabii Musa amekwenda kwa Firauna akiwa amegonga mlango, geti lile la nje kwa nguvu. Alipoingia ndani ameleta muujiza wake, Firauna akawa hoi. Na Mwenyezi Mungu faauha Allahu ta'ala ila Musa wa Harun, Mwenyezi Mungu akamletea wahi Nabii Musa na Harun, akawaambia anqula lahu qawlan layyina, hivi mlivyokwenda, mbinu ya ufikishaji wa dawa mlioitumia ni kubwa sana.
Qula lahu, mwambieni huyu Firauna, qawlan layyina, maneno laini. La'allahu yatadhakkaru, huenda yeye akakumbuka akawaidhika, au yakhsha, au akaogopa. Msiseme naye lugha hiyo. Baada ya kupewa maelekezo haya na wahi huu, basi Nabii Musa akabadilisha maongezi, akamwambia, faqala lahu Musa hal laka an utiyaka shababaka fala tahram, unaonaje bwana nikurudishie ujana wako usizeeke. Kisha jingine na wa mulkaka, na ufalme wako, fala yunzau, usiondolewe katika ufalme. Ukinikubali mimi kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na haya ambayo nakwambia, basi utapata hilo. Wa aruddu ilaika ladhatan almanakih, kisha nikurudishie bwana nguvu. Unakaa na Asia tu hivi hivi, na yule Asia anakaa naye hivi hivi, hapati inavyotakikana. Kwa hivyo nikurudishie hilo. Basi kuna vingi vingi alielezwa kwa lugha laini kabisa, Nabii Musa anaongea. Basi Firauna akasema hilo bana, sitosema sawa au si sawa, lakini mpaka aje waziri mkuu wangu. Akija waziri mkuu wangu nitamshauri, nikimshauri akiniambia sawa vizuri. Na yeye alilainika hapo, lakini akataka mpaka apate ushauri wa nani? Wa waziri mkuu. Waziri mkuu wake anaitwa Hamana. Basi Hamana kweli akaja. Alipoingia Firauni akamwambia, amekuja huyu Musa, anasema yeye ni mtume na ametaka anifanyie baadhi ya mambo ambayo mimi sina ili nimkubali. Kataka anirudishie ujana, niwe kijana hivi nilivyo, lakini niwe kijana. Ni Firauni ana umri mrefu, ni jitu ambalo lina umri mkubwa, mzee kabisa, lakini sasa ataka arudishiwe ujana, awe na nywele nyeusi, asiwe na mvi. Basi Hamana, unajua washauri hawa si watu wazuri, lazima uwe makini sana katika kushauriwa. Hamana akamwambia, taswiru tahbudu baada an kunta tubadu, ani wewe vipi bwana, wewe unataka kukubali maneno ya Musa? Utakuwa unaabudu wewe baada ya kwamba ulikuwa ukiabudiwa. Sasa unaona daraja yako itashuka. Kwa hivyo hata ukipewa nini nini vivipi, lakini utakuwa umeondoka katika hadhi yako, heshima yako itapungua. Baada ya kuelezwa hilo, Firauni akaona ni kweli. Basi Hamana akamwambia, kama ni ujana mimi nitakurudishia, unataka ujana? Haya. Akafanya maarifa fulani pale, akatengeneza kenta hizi rangi nyeusi, tunaita kenta. Akampaka nywele zake. Alipompaka akawa kijana, maanake akawa ana nywele nyeusi. Alipokuwa na nywele nyeusi sasa lile lilimtisha Nabii Musa. Nabii Musa hata Hamana anaweza tena ili jambo hili, hii mbinu nataka kuitumia kwa huyu bwana, tena Hamana anataka kuitumia.
Mwenyezi Mungu akamwambia hilo lisikupumbaze, lisikuogopeshe hilo. Hiyo haitokaa falaya yalbatha illa qalila, haitokaa isipokuwa ni muda kidogo tu, utaona inaanza kutoka tena. Bahati mbaya imeng'ang'ania na nywele. Basi baada ya muda kidogo pale kweli kenta ile ikayayuka yote. Ilipoyayuka akarudi katika uzee wake ule ule. Sasa akawa na hasira Firaun, akaona sasa huyu Musa bora tupambane hapa hapa ndani, nikimwahi huyu nitammaliza. Basi sasa Firauna akatoka, alimwacha Musa katika uwanja, akatoka. Faqala, akasema inna hadha lasahirun alim, huyu bwana amekuja hapa kwangu ni mchawi mkubwa kabisa, nimejiliwa na mchawi. Na kwa maksudi mazima, Mayahudi wa wakati ule na Makopti wa wakati ule wengi fani yao ni uchawi, wamebobea katika uchawi. Na Mwenyezi Mungu anapomtuma mtume wake huwa anampeleka kwa namna wale watu walivyo. Alipokuwa yule wao ni wachawi sana, akampeleka Nabii Musa na fimbo. Fimbo yake ikawa yageuka kile anachokitaka, lakini kubwa ni nyoka. Basi na katika zile nguvu za kumtangazia kwamba huyu ni mchawi, wale watu waliokuja kutaka kumnusuru Mungu wao, wa arada qatlahu, Firaun alitaka kumuua Musa. Faqala mu'minun min ahli Firaun, Muislam katika watu wa Firauna, huyo ametajwa katika surat Mu'min au Ghafir kule, alisema hapa. Angalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema jambo, alitokea Saidina Abu Bakar kumtetea. Nabii Musa alayhi salam anataka kufanyiwa fujo, basi akasimama, faqala mu'minun min ahli Firauna, akasimama muumini katika watu wa Firaun, jamaa wa Firaun, Harbil naona anaitwa na akasema ataktuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, ani nyinyi mnataka kwa kuambiwa tu kwamba mchawi bila hata kuthibitisha uchawi wake, ataktuluna rajulan, mnataka kumuua mtu ay yaqula rabbi Allah, kwa sababu tu anasema Mungu wangu ni Allah mwenye kuabudiwa kwa haki, ndio kwa sababu hiyo mumuue. Waqad jaakum bilbayinati, amekuijilieni kwa hoja zilizo wazi. Basi baada ya hapo, waqala almala'u min qaumi fir'auna, wale wakuu sasa kina Hamana na kabineti ya Firauna ikasema kama Mwenyezi Mungu anavyosema, arjih wa akhahu, mpe muda huyu Musa na ndugu yake Harun. Wab'ath fil madaini hashirin, peleka katika miji hashirina, wakusanyaji. Yaatuka bikulli sahirin alim, wakuijilie kwa kila mjuzi, kwa kila mchawi ambaye ni mjuzi, yule mkubwa wa wachawi ndio aletwe. Rai hii kutoka kwa kabineti ya Firaun. Kweli Firaun akakubali lile.
Utambulisho wa Nabii Musa uliishia hapo, kama tulivyoona amekuja kujitambulisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ukaishia pale, na ule mzozo uliopatikana ukaisha. Nabii Musa akaondoka na Firauna akaanza kazi yake nyingine. Sasa fafala wa jamaa sahra, akafanya kazi hiyo, wakakusanywa wachawi. Kusanywa wachawi, tafutwa kabisa yule anayejua uchawi kihakika, sio uongo uongo, anayejua haswa, aliyesomea, ndio analetwa kwa Firaun. Basi wachawi wanatafutwa, na kwa kipindi hicho hapa kuna kitu kimeambiwa hivi: arjih wa akhahu, wape muda yeye Musa na nani na ndugu yake. Unaelewana vizuri eh? Awamu nyingine ya mapambano inayokuja ni wachawi sasa watakuwa wamefika mbele ya Nabii Musa, na wachawi wakija sasa wameitwa na nani? Na Firaun. Wakija wachawi na Firauna naye akikaa vizuri, je, tuone Nabii Musa atafanyaje? Yeye kazi yake kubwa ni kufanya da'wa, kuwaita watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amesharahisishiwa, watu wanakwenda kukusanywa, tena wale wachawi wanaoogopwa katika vitongoji, ili waje sasa katika nani? Katika mapambano na Nabii Musa. Mkutano huu mwingine anapata fursa nyingine Nabii Musa, insha Allah tutaona hapa mbele, anapata fursa ya kufanya da'wa kihakika kabisa. Mwenyezi Mungu insha Allah atufanyie wepesi ili tuje tuone ni mbinu gani atakayoitumia Nabii Musa alayhi salam, na wachawi watatumia mbinu gani, ni nani atakayeshinda kati ya haya makundi mawili, kundi la Allah subhanahu wa ta'ala linaloongozwa na Nabii Musa na Harun, na kundi la wanaomkanusha Mwenyezi Mungu ambalo ni Firauna wa malai. Wala afwa minkum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah.